Hebu kidogo sasa mtupe ile ladha, eh? Hebu tupige rap kidogo, watu waone rap ya gospel ina sound namna gani. Tuanze huku twende moja kwa moja alafu tumalize na bro kule. Hebu tupe kidogo michano.
Okay. Yeah. Pasipo kiza, samani ya nuru, tusingeiona dunia kiza. Bila Bwana tusingeona, anatenda tunaona, vipofu na wanaona, viwete na wanapona, anaponya na ukoma. Vingi vikwazo nsingeweza bila we, heshima nilikosa watu ukanipa we, na Mungu wa wote, wema na wabaya, riziki huchagui wapi unatoa sawa. Upendo matendo na siyo maneno, upendo wa malengo na sio wa skendo, upendo kina kirefu kisona mwisho, upendo ni hazina ya uhai mpaka kifo.
Hatari sana. Hey, dada hapa tupe kidogo.
Namwamini peke yake, maana ye ni kimbilio, sina mwingine bali ye ni tegemeo. Najivuna najidai, Bwana ndiye mkombozi, alinitoa mavumbini, nilikuwa sifanani, kanitoa chini, kaniweka juu, kanitoa juu, kaniweka kileleni, nang'ara kama dhahabu, hakuna wa kumpinga, neema yake ya ajabu maishani yanilinda.
Hatari sana. Bwana wewe inaonekana. Hebu tumalize na bro hapo kwanza, tuonjeshe kidogo.
Yeah, nitoka zamani ashuke nani ulimwenguni hakuiona thamani, bali pendo kunipenda mimi ndiye wa kwanza tena mwisho aliyenipenda mimi, pendo lake lina mwisho mithili ya recycle, yani da ama kweli I never seen before. Kwa pendo lake can do vingi, yani more. Pendo lake ni zaidi ya neno, love you and do something that untouchable.
Hatari sana. Aisee, mpenzi mtazamaji, hawa vijana wamesheheni vipaji lukuki. Wenyewe wanasema ni kitu kidogo tu hapo kinakosekana ni support ya kuwafanya basi hicho kitu wanachokifanya kiweze kuonekana na kiweze kufika kwa watu wengi zaidi, na hao watu basi waweze kuokoka kupitia uinjilishaji ambao vijana hawa wanafanya. Niendelee kukusihi kuendelea kutufuatilia, kuna vitu vingi sana hapa Dodoma tutakuletea. Kuna mahojiano mbalimbali, kuna matukio. Kwa hiyo nakusihi usikae mbali na TV yako.